Kwa hiyo anawaambia msiende kwa waganga au msifanye uchawi wowote. Moja ya uchawi ni kutokutii, kwani kuasi ni kama dhambi ya nini? Dhambi ya nini? Kwa hiyo wachawi sio lazima wapae na ungo. Uchawi sio lazima uvae nini? Kaniki. Uchawi sio lazima ubebe manyanga. Kuna uchawi mwingine wa kutokutii. Yale yanayohubiriwa mwaka 2025, utakapoyatii utaziona baraka za mavuno kwenye nyumba yako. Manake ukitii unafukuza nini? Uchawi. Haulogi. Moja ya kuroga ni kufanya tofauti na mapenzi ya Mungu. Mungu anapoona wewe unaenda kinyume cha mapenzi yake, anakufananisha na mchawi. Yaani mchawi anayeruka na kupaa na kuloga, wewe na usiyetii yale ya Mungu, yeye anapotazama Mungu anawaona wote ni sawa. Sasa nasema kuroga wala kutumia utambuzi. Mstari wa 27, msinywe denge pembe za vichwa vyenu, wala msiharibu pembe za nini? Za ndevu zenu. Hilo ni la kwenu vijana. Haleluya. Usinyoe pembe ya nini? Biblia inasema usinyoe denge. Haleluya. Usinyoe nini? Denge. Pembe za vichwa. Kwa hiyo vijana, ili mtembee na baraka za 2025, wacha kukaa kiuni, nyoa vizuri nywele zako ili baraka za mavuno ziambatane na malango ya nyumba yako. Haleluya. Anasema wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Wale wacholao wale. Anachola hapa anaweka hivi. Haleluya. Msichanje chale yoyote katika nyama ya mili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Mungu anawapa maelekezo ya baraka, lakini anawapa maelekezo ya ole. Ndivyo Mungu anavyowekaga kazi yake. Anakuwekea baraka mbele na anakuwekea ole mbele. Wachola tatu. Wachola nini? Anasema usiweke alama yoyote milini. Mkristo tatu haifai. Sawa? Mkristo yoyote haruhusiwi kuchora nini? Tatu au ina. Nakuta wadada wanapaka ina. Usichole. Anasema msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sasa anaposema wenye pepo, anazungumzia wale manabii feki, manabii wanaotabiri. Akikuangalia anaanza kukuzumu, anakwambia nakuona umetokea nyumbani, na pale nyumbani kwako una ndala nyekundu. Hizo ndala nyekundu unaingia nazo chooni. Hao ndio wapunga pepo. Haleluya! Kwa sababu unabii unapokuja, unakuja kwa sababu ya kuokoa nafsi. Sasa unaposema nakuona nyumbani kwako umekula makande leo, ndiyo makande nimekula. Sasa yanahusiana nini makande na uokovu wangu? Ili upate baraka za 2025, baraka za mavuno na huruma za Mungu, wacha kuwaendea wapunga pepo wanaotabiri. Yani wanatabiri vitu ambavyo havina manufaa. Ukiangalia kwenye Biblia, manabii wa Mungu hawakuwa wanamumunya mumunya maneno. Anakwambia wewe fulani, Mungu amenituma kwa ajili ya hiki, na jana ulitoka kufanya jambo moja, mbili, tatu. Bwana anataka ufanyeje? Utubu. Sasa leo wapunga pepo utasikia kwani unaitwa nani? Mpaka hapo tayari ni unabii fake. Kama Mungu anakupa neema ya kuona, jina la nini unaliuliza? Si unamwambia tu wewe Juma, si ndio? Unaitwa nani? Naitwa Fatuma. Fatuma, ninapokuangalia kuna mambo nayaona. Yes papa, msaidie, msaidie. Nimsaidie nisimsaidie? Prophesy. Prophesy papa. Hao ni wapunga pepo. Anaanza, ninamuona shangazi yako. Shangazi yako ana watoto wawili. Ni kweli si kweli? Ana watatu. Ah, okay. Yule watatu yule tayari katika ulimwengu wa roho ni marehemu. Kwa hiyo ninapomtazama naona amekufa. Yaani maana yake nabii mpunga pepo yeye aliona wawili, sio? Lakini kwa sababu dada amesema watatu, anasema yule watatu sio mtu, amechukuliwa kwa namna ya uchawi. Kwa hiyo ndo maana Mungu amenionyesha shangazi yako ana watoto wawili, mwingine amechukuliwa yuko ujinini kwa malikia wa pwani. Kwa hiyo nataka nikwambie yule watatu yule ndiye anayeharibu maisha yako. Nikusaidie nisikusaidie? Anaanza kukwambia na kuona, ninaona kuna mtu yuko nyuma yako. Ndiyo baba, ninaona sura ya kijana mmoja ambaye umefunga naye ndoa na mna watoto watatu. Ni kweli si kweli? Baba, si kweli maana sina ila nini? Anasema akishaona umegundua hilo, anakuwekea lingine. Anasema ninaona unaotaga ndoto. Sasa huyo mwanaume sio wa kimwili, anakuja kiroho kwa njia ya ndoto. Na kweli kwa njia ya ndoto huwa wanakuja. Sio wanakuja. Unaota ndoto, unaona amekuja. Na asilimia ya wote kanisani hakuna anayekosa. Anasema sasa huyo na watoto wake alionao, nataka nifanye jambo. Mungu anataka akusaidie. Ndio, ndio. Prophesy, prophesy papa. Ukishamaliza unaambiwa nione, unapewa gudulia la maji na kiroba cha chumvi. Sasa watu wa namna hiyo Mungu anawafananisha, anawaita wapunga nini? Wapunga pepo. Mwaka 2025 ninatangaza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, ili usione baraka za mavuno, usiwaendee wapunga pepo. Mungu akupe neema ya kumtafuta yeye kupitia Biblia. Haleluya! Haleluya! Pe Yesu kama unanielewa makofi. Wewe unadhani mimi nashindwa? Nashindwa kutabiri? Naweza. Naweza nikaweka mtu pale, kabla hujaniona unaandika taarifa zako pale kwa mhudumu. Anakuuliza unatokea wapi? Natokea Mwananyamala. Shida yako ni nini?
Shida yangu naumwaga tumbo. Jina lako ni nani? Jina langu ni fulani. Kwa hiyo na baba yako, wazazi wako wanaitwa nani? Anaitwa hiyo. Anaandika, anamtumia message mtume na nabii Barnaba. Barnaba yuko ofisini, anapoingia madhabahuni ana message zote za waliosajili pale. Anajua majina yao. Nasikia, anasema nasikia Mungu ananiambia kuna jina nalisikia kwenye akili yangu linaita, linaita, linaita Mwajuma, Mwajuma, Mwajuma. Anataja na jina la baba yake. Mwajuma kule lazima akimbie huko anapiga magoti. Mungu atupe neema mwaka 2025, tusimamie neno, tusiangalie mambo ya unabii unabii haya. Haleluya. Tusimame kwenye nini? Tutakaswe kwenye nini? Pe Yesu makofi ya kilo. Kwa hiyo kupenda pesa kupindukia, watu wamejikuta wanafanya tabia za wapunga pepo, kwa sababu wanajua watu wanapenda kutabiriwa, watu wanapenda unabii. Na kwa sababu watu wanapenda unabii, ili awe na hela afanyeje? Ni lazima afanye hilo analolifanya. Mimi si nimefanya mimi nimekuwa na matangazo redioni. Si mnakumbuka? Nilikuwa naenda redioni, nina vipindi. Si ndio wana wa Mungu? Sasa mimi kule ndo niliona sarakasi za hatari. Mbele yangu kuna mtu alikuwa anatangulia kufanya, alikuwa na kipindi, akimaliza mimi ndio naingia. Sasa nikiwa studio mle nimekaa nasubiri kipindi changu kianze kiishi cha huyo. Nikiwa pale Place Power nimekaa pale, nikaanza kusikia mbona kipindi kama kiko live, alafu ndani ya studio niko mimi na muongoza kipindi. Huyu mwenye flash yuko wapi? Nikasikia pale akahubiri, akahubiri kama kiko live, akaanza kutabiri, akatabiri, simu inapigwa. Sasa nikajiuliza zinapigwa wapi? Huyu yuko wapi? Halo, halo. Nabii anaanza kutabiri. Nabii mmoja wa Kinondoni pale, Mkongo mkongo hivi, anaanza kutabiri, anamwambia kaka, ninakuona, ndio, naona umerogwa, ndio, na tumbo lako limevimba, ndio, eka mikono kwenye tumbo lako. Akaweka mikono tumbo, kwa jina la Yesu nakemea uvimbe, ondoka. Pale pale kwenye flashi watu wako wanapiga simu kule, walio kule nje maskini wako na viredio vyao mbao, viredio mbao, wako wanapiga simu. Atakuwa nabii wa kweli. Ti wana ti ti namba unayopiga inatumika. Ti ti watu wengi wanampigia Ti ti namba unayopiga inatumika. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tunapoingia mwaka huu 2025, Mungu anapofanya mavuno yake kuvuna watu, hawa manabii wa uongo Mungu atawaweka peupe. Nasema Mungu atawaweka peupe na watu watajua kuwa walikuwa wanaibiwa. Kama unaamini hiyo, punga mikono, sema naamini kwa jina la Yesu. Mimi nimekaa kwenye kiti pale, akatabiri mama mwingine, akatabiriwa, akatabiriwa kijana mwingine, akatabiriwa. Simu huku iko busy. Kumbe kule nyumbani nabii yule wa mchongo ameweka simu yake busy na amekaa anasikiliza redio, anaangalia hao wajinga waliwao wanahangaika wamama wa watu, na wanaopigwa sana ni wamama. Mama zetu ndio wanaopigwa sana.
Mama anatoka huko amejiwekea kihela chake cha baba alimwambia chukua hii hela hii ya matembele hii. Kaminya tembele moja, kapata nauli, ameenda mtongani. Anakutana na nabii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wamama, mwaka 2025 Mungu ametupa neema. Tembeeni kwenye neno la Mungu. Bwana atafungua baraka za malango yenu. Atafungua baraka za watoto wenu. Atafungua baraka za kila unachokitaka. We tembea katika neema ya utakaso na utakatifu wa kweli. Mimi niko pale kwa macho yangu, mimi si chizi, kwa macho yangu. Akatabiri, nikamuuliza yule aliyekuwa anaongoza kipindi. Nikamwambia, alikuwa ni mdada fulani. Huku kipindi kinaendelea. Na tukiongea mle wala hamna anayesikia kwa sababu si recording. Nikamwambia, kwa nini mnafanya huu utapeli huu? Nilimchana kabisa, yani mimi sinaga cha kulemba. Nikasema kama watanitimua sawa tu, lakini ngoja niwapasue hapa hapa. Nikamwambia, dada, kwa nini mnafanya utapeli? Akasema, mimi sio mimi. Huyu analipia vipindi, inaitwa flash, mimi naweka. Nikamwambia, wewe unayeweka haujui kama unashiriki dhambi ya huyu mtu? Akasema, sasa mimi nifanyeje? Mimi niko hapa naajiriwa. Nikamwambia, anayoyafanya haya wewe uliopo humu unayesapoti na yeye, kumbe wanachokifanya wanaenda studio, anakamata watu wanne watano, anawapa vocha, anaambia wewe kaa tu nje, studio ndio iko hii, ndio kanisa sasa ndio studio. We kaa nje, utapiga simu. Ukipiga simu, Yesu yuko studio, kipindi kinarekodiwa. Anasema chochote nitachokuambia wewe unasema ndio. Halo, ti ti ti, zinawekwa zile za mchongo. Ti ti ti, halo. Halo nabii. Nina shida. Baba nina shida, nisaidie. Akasema kabla hujaniambia nikusaidie, ninaona nyuma yako kama una kibiongo. Kuna watu ambao mtapata vibiongo ambavyo hamkuvitaka kwa sababu ya uhuni. Naona nyuma yako kama una kibiongo, na yeye amekaa nyuma kule, hana kibiongo, ni mchongo. Ndio baba, kwa neema niliyopewa natangaza kwa upako kibiongo kiondoke. Baba, Ameamka, kipo akipo, kipo kimeondoka. Pe Yesu makofi. Jumatatu tuonane kanisani. Nyinyi mnaenda na wamama ndio wanakuaga wanaliwa na vibegi vyao, wako mle wamejazana, wamekaa mle wametulia. Nikamwambia hii sio nzuri, hii mnayofanya sio vizuri. Mnaadaa watu, mnawadanganya watu, mnafanya vitu vya hovyo hovyo, vitu vya namna hii mtashtakiwa kijulikana. Sasa mchungaji bwana, wewe kama unafanya ufanyi, waachie wenzio. Ndio maisha yao mjini hapa, watu wanaishi kwa ajili, wanakula kwa ajili ya hilo, wanakaa kwa ajili ya hilo. Sasa mtu anayefanya kama vile, anafanya kama vile, hawezi kubaka mtu. Kija kwenye ofisi yako kakaa vibaya, hakubaki. Eti wadada, hakubaki. Anakubaka. Sasa hana hofu ya Mungu. Hana hofu ya nini? Watu warudi katika nini? Neno la nani? Warudi katika nini? Warudi katika nini?